Anaweza kuisaidia klabu ya Yanga? Huyu hapa GHARIB MZINGA akimwelezea Moussa Balla CONTE ambaye hapo awali alitajwa pia kuhitajika kunako mitaa ya Msimbazi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Tunaposema aina na wasifu, nadhani ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana. Tukianza na wasifu alafu tukaja aina.
Ndio.
Wasifu wa Moussa Balla CONTE ni nyota ambaye ametokea Guinea nyumbani, kwa maana ya kwao. Pale Guinea amecheza mpira kwenye academy za pale pale Guinea, amecheza katika ligi kuu kwa kipindi kifupi sana, ndo akapata hiyo deal ya kwenda Sfaxien. Na huku nyuma ukiangalia, sijataja hata majina ya maeneo ambayo yamepita, kwa sababu Sfaxien ndo klabu ambayo imemtambulisha zaidi katika soka Moussa Balla CONTE, kwa maana ya kufahamika mpaka Tanzania. Wakati yuko Guinea anacheza hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu, lakini ndani ya Sfaxien ndo klabu ambayo imeenda kumtambulisha Moussa Balla CONTE, na sehemu ambayo ilimtambulisha zaidi ni katika michuano ya kimataifa katika kampeni ya msimu uliomalizika 2024 2025. Na huyu wakati anaingia Sfaxien aliingia kwa kandarasi ya contract ya miaka 3. Maana yake msimu ujao wa 2025 26 ndo alikuwa anamaliza mkataba wake. Kutokana na performance nzuri ambayo ameionyesha yeye kama yeye binafsi, imepelekea kuonwa na timu mbalimbali, Young Africans, Simba Sports Club, Esperance de Tunis, Qatar, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinawinda huduma yake. Lakini ni mchezaji ambaye Tunisia kwa amini kwa Sfaxien msimu uliopita haikufanya vizuri timu, lakini yeye as a player kama mchezaji pekee yake alifanya vizuri, jambo ambalo watu waliliona na ndio maana akawa lulu sana katika soko la usajili, hatimaye amenaswa na Young Africans.
Ni mchezaji na
Lakini tukija kwenye swala la aina, tunakuja kwenye kipengele B sasa. Mchezaji wa aina gani? Hapa sasa tunakuja kwa namna ambavyo anacheza. Huyu ni kiungo wa ulinzi, kiungo wa ukabaji ambaye ndio nafasi kubwa ambayo anacheza. Sijawahi kuona akicheza namba tofauti na namba 6. Lakini pia ni kiungo ambaye unaweza kusema amekamilika kwenye maeneo mengi, amekuwa akifanya positive. Ninaposema maeneo mengi anafanya positive kwa sababu anapiga sana pasi ambazo zina athari ya moja kwa moja, zile pasi za kwenda mbele. Hii sasa ndio tabia ambayo hata Aucho pia yuko nayo, uwezo mkubwa wa kupiga pasi, uwezo mkubwa wa kuwa na utulivu akiwa na mpira mguuni mwake. Na Sfaxien kama tuliangalia vizuri hata kwenye michuano ya shirikisho, kama watu hawajapata nafasi ya kuona katika ligi ya Tunisia, Sfaxien build up zao huwaga zinaanza kwenye kiungo wa ulinzi, kwa maana ya Moussa Balla CONTE ndio alikuwa anaokota mipira na kusogea katika boksi, kusogea kulinki, kwa maana kutoka boksi yake ya ulinzi kwenda katika boksi ya ushambuliaji. Lakini kipindi ambapo timu haina mpira alikuwa anarudi kituoni kwa haraka, kwa maana kwenda kuwalinda wale walinzi wawili wakati wa Sfaxien ambao walikuwa wanacheza. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ni miongoni mwa sifa zake kubwa ambazo yuko nazo Balla CONTE. Yes, nadhani nimekujibu kwa namna nzuri.
Ni kwa namna gani unaona anaweza akaisaidia Yanga?
Yes, kwa experience ambayo yuko nayo ambayo ameipata msimu jana group stage ya kombe la shirikisho Afrika, na ukienda kwa Young Africans, naamini Yanga usajili ambao wanaufanya wanapiga picha anga la kimataifa, kwa sababu ndani package ambayo wako nayo kwa ndani inatosha kufanya vizuri na imeshathibitisha kufanya hivyo, lakini wanakwenda mbali zaidi kwenda kutafuta material yenye ubora ili waweze kufanya vizuri kimataifa. Tayari huyu mchezaji ameshacheza group stage mechi zote 6 msimu uliopita akiwa na Sfaxien. Ni mchezaji ambaye Sfaxien ilikuwa inaonekana na struggle kama timu, lakini peke yake as a player individually peke yake alikuwa anaonekana anafanya vitu vingi au matendo mengi ambayo ni sahihi uwanjani. Maana yake ni kwamba tayari huyu sio mchezaji ambaye Unataka kumpa muda wa kuweza kudeliver uwanjani kwenye anga la kimataifa, yani hana pressure inapokuja swala la Yanga inakwenda kwenye michuano mikubwa ya CAF. Tayari una mchezaji ambaye ameshaonja hiyo testi na ameperform katika aina hiyo ya michuano, ingawa ilikuwa kombe la shirikisho, lakini ndo aina hiyo hiyo ya michuano, kwa maana ni michuano ya CAF, na kule amekutana na timu zenye matirio ya kucheza hata ligi ya mabingwa ikiwemo Simba yenyewe. Miongoni mwa mechi ambazo mimi huwaga napenda kuzitoa kama mfano kutoka kwa Balla CONTE ni mechi dhidi ya Bravos do Maquis. Bravo wale wa Angola ndio timu ambayo kwenye kundi la Simba, pengine kwenye kombe la shirikisho Afrika kwa ujumla wake msimu jana, ndio timu ambayo ilikuwa inacheza na idadi kubwa sana ya viungo. Alikuwa anacheza na viungo watano pase kwenye eneo la midfield. Mbele anamwacha mshambuliaji mmoja tu, Goncalo Paciencia. Kwa hiyo timu kama Bravos inakutana na Sfaxien ambayo Sfaxien Balla CONTE ndio kiungo mkabaji peke yake. Yani when it comes timu haina mpira, unamuona yuko peke yake hapa nyuma, kabla ya wengine kuja kurecover kurudi kituoni kwa haraka. Na Bravos walikuwa wanakuja kwa namba kubwa kwenda kwa challenge safu ya kiungo na safu ya ulinzi ya Sfaxien, lakini miongoni mwa mechi ambazo aliperform sana.
Kwa maelezo ya GHARIB MZINGA, bila shaka umepata picha ya mchezaji huyu mpya wa Yanga Moussa Balla CONTE. Ni mchezaji wa aina gani? Ni kwa namna gani anaweza kuisaidia Yanga kuelekea kwenye mafanikio yao ambayo wanayapigania kwenye mashindano ya kimataifa, na maanisha mashindano ya CAF. Dickson Masanja, endelea kusikiliza Amplifier ya Clouds FM.
88.0 Clouds FM Tabora.